Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa tuna uchambuzi wa mchambuzi kutoka Crown Media. Hapa namzungumzia Hans Rafael. Hans ameweza kulalamikia uamuzi wa Ramadhan Kayoko kwa kutotoa penati hata moja wakati Simba ilitakiwa kupata penati tatu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, Hans katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameandika maneno haya: kuna muda unatamani waamuzi wa dabi watoke nje ya Tanzania. Huyu Kayoko ameharibu mechi. Na hapo Hans ameweza kuambatanisha matukio mbalimbali ambayo ilibidi iwe penalty kwa upande wa Simba, likiwepo tukio la Kibu kuchezewa madhambi na Mudathir Yahya kama ambavyo natazama hapo, lakini pia kuna tukio la Kibu kuchezewa madhambi ndani ya 18 hivyo hivyo na Baka, lakini pia kuna tukio lingine Kibu amechezewa madhambi na Shadrack Boka Isaka Isaka. Yote ni matukio ambayo Ramadhani Kayoko ameamezea filimbi. Hakika imezua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata Mangungu, mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba, amefunguka ukweli kwamba Ramadhani Kayoko maamuzi yake sio, na wachambuzi mbalimbali wamethibitisha hilo kuwa Ramadhani Kayoko mchezo wa jana ameuharibu kutokana na kuweza kuelemea katika upande mmoja, kwa maana penati nyingi, penati tatu, lakini hajatoa hata moja kwa upande wa Simba. Lakini pia lile goli lilikuwa lina mkanganyiko. Hakika mtandaoni kumechangamka, kila mtu anazungumza la kwake. Hata Joe Makin, msanii kutoka hapa nchini Tanzania, amesema kwamba man of the match ya jana ni refali Kayoko. Mtazamaji Bongo Super Media, maneno yamekuwa mengi, wewe maoni yako ni yapi? Hebu andika hapo katika sehemu ya comments ili tuweze kupata mtazamo wako na wewe tu ufahamu. Je, Simba ilistahiki apewe penalty hata moja ama la? Andika hapo katika sehemu ya comments.